Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo atafuatiwa na Mheshimiwa Yahya Omar Massare. Mheshimiwa Stella Martin Manyanya ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa nafasi ya kuchangia katika mada iliyoko mbele yetu ambayo ni miswada mitatu. Na Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nishukuru serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona ni muda mwafaka kuleta miswada hiyo na ikaweza kujadiliwa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nipongeze sana ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu chini ya dada yetu na jemedali wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, lakini pia na Naibu Waziri dada yetu Ummy Nderiananga, Katibu Mkuu pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Spika, mchakato huu mimi kama mjumbe wa kamati na makamu mwenyekiti umekuwa ni mchakato ambao kwa kweli ni wa kipekee. Tangu tunaanza kupitia miswada hatujawahi kupokea miswada ya namna hii ambayo ina mwitikio mkubwa wa kijamii. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tukushukuru wewe, ofisi yako ilijikita vizuri katika kutoa matangazo na kuweka mazingira mazuri ambayo tulipata wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa maoni. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuja na falsafa ya 4R ambayo inatupeleka nchi katika maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga nchi upya. Tunaona mkakati huu wa 4R, Mheshimiwa Spika, unalenga sana kuimarisha utawala bora ndani ya nchi yetu, kuimarisha demokrasia, kuimarisha uchumi, lakini pia kufungua na milango ya mazungumzo na vyama vya siasa, lakini na asasi za kiraia na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, tukiangalia miswada hii, maboresho yake yote ambayo yamefanyika yanaleta mageuzi makubwa ya kisheria na kimfumo. Tunaona ambayo italeta uhuru katika uchaguzi, imeongeza ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika utangulizi wangu huu tunaona miswada hii inaenda kufanya chaguzi ziwe ni chaguzi ambazo ni jumuishi zaidi, chaguzi ambazo ni za uwazi zaidi, chaguzi ambazo ni za haki zaidi na chaguzi ambazo zenye usawa zaidi. Kwa nafasi ya pekee Mheshimiwa Spika, nijikite katika mswada mmoja mmoja. Mswada wa kwanza ni sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na Mheshimiwa Spika, nitaongelea tu ibara ya 5 ambayo inaelezea muundo na uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe wa tume. Mheshimiwa Spika, ukiangalia mabadiliko ambayo yamekuja katika mswada huu na majadiliano ya kamati lakini pia na makubaliano ya sisi na serikali, kwa kweli yanaweka mustakabali mzuri wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, tunaona katika ibara ya 74 kifungu kidogo cha kwanza ambapo imempa mamlaka Mheshimiwa Rais yeye kuteua makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa tume, lakini pia kuteua makamu mwenyekiti kwa kuwa na uwiano wa kimuungano. Lakini tunaona mapendekezo yanakuja katika mustakabali mzuri kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuteua kwake kuwepo na chombo au mamlaka fulani ambayo inampendekezea au watu wa kuwateua. Nao tunaona serikali inakuja kwa kuungana nasi kwa kumtumia Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kushauriana na Jaji Mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika utawala wa kawaida na sisi wenyewe huku kama wabunge katika majimbo yetu au katika maeneo yetu tunayotawala, inakuwa ni sehemu ambazo ni nadra sana kiongozi akasema mamlaka yangu baadhi watu wanisaidie afu waniletee mimi nidhibitishe. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na hii Mheshimiwa Rais ni kwamba rais wetu kila alichokitambua na kukiishi cha maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga nchi upya anakiishi kwa matendo. Na hiyo tunaona Mheshimiwa Spika, tunaona kamati ya usaili ambayo inaundwa na viongozi wetu ambao tunawaamini kutoka katika mihimili tofauti. Tunaye jaji mwenyekiti wa tume Tunaye makamu mwenyekiti wa tume, tunao mwenyekiti na makamu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na mtu mwingine ambaye Mheshimiwa Rais anamteua kwa kuzingatia jinsia. Hao ndio wanaunda kamati ya usaili, na wao kwa nafasi walizopewa wanapendekeza wajumbe ambao watakuwa ni wajumbe wa tume baada ya kumpelekea Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe akateua. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwa mustakabali mkubwa, kwa kweli Mheshimiwa Rais ameamua kwa moyo wa dhati kuhakikisha kwamba anaishi katika falsafa yake ya 4R ya mabadiliko katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, wakati tunaangalia katika context kubwa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tumeona hata jana katika vyombo vya habari wanatoa taarifa kama vile kamati ilichobadilisha ni kuweka jina tu Tume Huru. Mheshimiwa Spika, ukiangalia undani wa mabadiliko yote yaliyoko mle ndani, na niombe na waandishi wa habari wanaandika habari wakiwa katika nchi ya amani, wasipotoshe kuona context kubwa iliyoko katika mabadiliko ya sheria hii na kuita kwamba kitu kilichobadilishwa katika sheria hii ni neno Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa. Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia katika ibara ya 74 kifungu kidogo cha 7, tume hii ilishaonyeshwa kwanza wazi, naomba kurejea kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa majukumu yake yaliyoainishwa katika ibara hii, tume ya uchaguzi itakuwa ni idara huru inayojitegemea. Kwa hiyo haya mambo yote yamekuwa yakiishi katika tume hiyo, na sasa tumeboresha mustakabali wa kupata viongozi wetu wa tume, wa kupata jinsi ya kupata wajumbe wa tume, wa kupata namna njema ambavyo rais atateua mkurugenzi mkuu wa tume. Na hii yote Mheshimiwa Spika haiwezi kutupeleka pengine tofauti na kutupeleka katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na Mheshimiwa Spika, kuna wengine ambao walisema labda jina hili linavunja katiba. Mheshimiwa, ukiangalia katika kifungu cha 74 ibara ndogo ya kwanza imesema kuanzishwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na katika eneo hili haikutoa jina. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika taasisi nyingine za serikali wakati zinaanzishwa, nikiangalia Tume ya Utumishi wa Mahakama ibara ya 112 kifungu kidogo cha kwanza, Mheshimiwa, kwa ridhaa yako nikirejea hapa, ukisoma utaona katiba ilitunga hiyo tume, lakini pia ilielekeza jina liitweje. Naomba kurejea ibara ya 112 ibara ndogo, kutakuwa na tume ya ushauri na uteuzi wa majaji na ajira ya mahakimu na wa mahakama za Tanzania bara, ambayo kwa katiba hii itaitwa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Mheshimiwa, ukienda ibara ya 129 na yenyewe wakati wa kuanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na yenyewe imeongea wazi kwamba kwa mujibu wa katiba hii kutakuwa na tume itakayoitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Lakini Mheshimiwa Spika, katika eneo la Tume ya Uchaguzi ilitaja kutakuwa na tume. Kwa hiyo leo tunapokuwa tunaita Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hakuna uvunjifu wa katiba tulionayo. Kwa hiyo mimi kwa mchango wangu, lakini pia na kwa mchango wa wajumbe wa kamati, tunaona kwamba ni jina zuri linaloakisi mabadiliko yote yaliyotokea ndani ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, nikienda katika mswada mwingine wa uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, na mimi katika eneo hilo Mheshimiwa Spika nitajikita tu katika ibara ya 6 ambao mswada ulikuwa ukitaja kwamba kila mkurugenzi wa jiji, manispaa, miji, wilaya atakuwa msimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, nikideclare kwamba katika maisha yangu nilipata kuwa mtumishi katika ngazi ya ukurugenzi wa wilaya na nilipata kusimamia uchaguzi. Mheshimiwa, katika eneo hili upo utaratibu mzuri wa serikali. Kwanza unakula kiapo cha kutunza siri, lakini unakula kiapo pia cha kukana chama chako kama wewe ni mwanachama chama chochote katika kipindi chote ambacho unasimamia uchaguzi. Na katika eneo hilo Mheshimiwa Spika, hatukuwahi kupata maelekezo yoyote nje ya utaratibu wa maadili ya utumishi wa umma ya kufanya tofauti na tulivyoelekezwa na sheria. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili nimeangalia kwa sababu wakati tunapokea maoni, kwa kweli eneo hili lilikuwa ni eneo lililota malalamiko makubwa na likawa na linaongelewa sana kuhusiana na wakurugenzi wa wilaya. Na mimi nikaenda ndani kuangalia pamoja na maoni mengine yaliyotokewa na viongozi wa vyama vya siasa waliokuja katika kutoa maoni, tukaona tatizo ni nini, limetoka wapi.
Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika chaguzi zilizopita, nikianzia tu hapa karibu mwaka 2010, tunaona katika eneo hili, katika bunge lako tukufu humu, tulikuwa na wabunge 88 kutoka vyama rafiki. Na ukitoa sehemu ya wabunge hao ambao ni wa viti maalum, waliobaki ni wa majimbo ambao walitangazwa na wakurugenzi. Lakini Mheshimiwa Spika, tukija mwaka 2015 wabunge waliongezeka wa vyama rafiki ambao walifikia 116, ambapo sehemu kubwa ya bunge ni wabunge wa majimbo ambao walitangazwa na wakurugenzi hao. Mheshimiwa Spika, ilivyokuja mwaka 2020 wote tunajua kwamba kulikuwa na kushuka kwa wabunge wa vyama rafiki. Lakini sababu ni nini? Mheshimiwa Spika, tukiona mwaka 2015 maanake kulikuwa na hamasa kubwa katika vyama hivyo. Kwanza wenyewe waliungana na kuwa na msemo wa pamoja na kusimamisha viongozi wanaokubalika katika jamii. Lakini mwaka 2020 ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatafuta sababu ukaangukia katika sababu ambayo haitakusaidia. Leo hata Mheshimiwa Spika, tukileta malaika kutoka mbinguni wasimamie uchaguzi katika majimbo, kama zile sababu za msingi vyama hivyo havijatibu, haiwezi kusaidia katika kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana waangalie sababu ambayo ni ya msingi ambayo imesababisha kushuka kwa kupata viti hapa katika bunge lako.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Na Mheshimiwa Spika, katika eneo hili
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kyombo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Lesendeka.
Mheshimiwa Spika, anataka kumpa mwongeaji makini taarifa fupi tu kwamba katika swala la nani anasimamia uchaguzi, ameteuliwa na nani, uzoefu wa dunia unaonyesha kwamba ushindi unatokana na umakini wa chama chenyewe kilivyojitambulisha kwa umma. Ukienda nchi ya jirani ya Zambia, rais aliyoko leo amepatikana chini ya uongozi wa tume ambayo hakuiunda yeye, iliundwa na uongozi ulioangushwa. Ukienda nchini Kenya, rais aliyoko leo ametangazwa na tume ambayo hakuiunda yeye, iliundwa na rais ambaye alihama kwenda kwenye upande wa pili. Ukienda nchi zingine zote ambazo mabadiliko yamefanyika, ikiwemo wakati wa kuondoka kwa serikali ya KANU, Moi ndiye aliyeunda tume ya uchaguzi na aliondolewa na Mwai Kibaki wakati yeye mwenyewe akiambulia 25%. Kwa hiyo swala kubwa ni kuvipanga vyama vya siasa, kuvijenga vyama vinavyojitambulisha na walio wengi, na sio kufikiri kwamba kuwepo kwa sheria au tume huru inatosha kuingiza chama ambacho hakijajipanga madarakani. Haiwezekani kamwe.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.